Boniface, sijaridhika. Nataka turudie huu mchezo.
Mbona nimejituma sana na nafanya kila unachokitaka. Ha? Tazama, ninachofanya kwako sijaifanya hata kwa mke wangu. Naomba unaridhika. Naomba basi ujitahidi ufumbue hata macho. Sijakuzoea hivi. Umenikazia sana leo. Umefumba macho muda wote.
Mimi nimekwambia sijaridhika, na kama hujaniridhisha mimi, unataka ukamridhishe mke wako? Nataka turudie tena, sijaridhika.
Sasa namridhisha vipi mke wangu wakati sifanyi naye chochote na kila kitu nafanya na wewe? Naomba unipe muda kidogo nikasome neno alafu mimi narudi.
Unasemaje? Mimi na neno? Nani neno?
Wewe.
Aya, niridhishe.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio.
Bantu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina mamangu, amina kubwa sana.
Naona leo mafundi wanaweza akamaliza kufanya ukarabati na misa ya jioni tukaifanyia huko.
Hao mafundi wako haraka na wamegawana. Wengine wapo kanisa kubwa, nadhani wanaweza kaanza utaratibu leo wa kuweka bati.
Mungu ni mkuu sana.
Kila kitu nabii anafanya kwa mipango.
Bantu.
Naam.
Unajua katika maisha ya kumcha Mungu, ibada njema inaanzia nyumbani.
Unamaanisha nini mama?
Kuna tetesi nimezisikia kuhusu wewe na mkeo. Hamko sawa. Na kama kweli hamko sawa, kwa maombi, kwa sala, kwa kufunga unakokufanya wewe, basi hauwezi kufanikiwa. Mungu hawezi kusikia maombi yako. Unatakiwa wewe na mkeo mpatane, ili hata maombi mnayoyafanya, toba mnazoziomba kwa Mungu hawezi kuzisikia. Usipofanya hivyo ni sawasawa na bure. Mungu hawezi kusikia maombi yako.
Lakini mama,
Unataka kuniambia na wewe umekuwa kama nabii?
Mume wangu.
Naam.
Karibu.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Karibu tunakula.
Ya. Asante. Karibu sana.
Nashukuru sana shemeji.
Wakati mwingine ukipata muda karibu kuja kututembelea.
Asante sana shemeji yangu. Nimefurahi.
Bila shaka shem, naona kidogo muda umeenda. Unaweza ukakuta wewe unapata chakula hapa afu unakuta Nyumbani watoto hawajapata chakula, unakuta shemeji mwenyewe hajapata chakula hata kuandaliwa maji. Kwa hiyo ingelikuwa ni vyema ungewahi kwenye utekelezaji wa majukumu ya kifamilia shemeji. Eti shemeji. Karibu sana shemeji. Karibu sana shemeji.
Asante.
Karibu sana shemeji yangu.
Rafiki yangu, naomba nikuache.
Amina.
Shemeji, muda utakuta familia shemeji.
Uwe na siku njema.
Asante, nashukuru.
Sawa, karibu sana. Usisite shemeji kuja kututembelea. Sisi ndo tunapatikana hapa. Karibu sana shemeji. Nini?
Mamangu, ndo nini hivyo?
Wewe nini? Huku kutakuwa huku. Toka hapa.
Feti ndugu yangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimefurahi sana kukutana na wewe mahali hapa.
Nimefurahi pia kukuona. Ehe, vipi ile jambo letu tumefanikiwa?
Ndugu yangu, kuhusu ile issue, ondoa wasiwasi kabisa. Yaani ninavyokuambia, nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, ila kuna mambo madogo madogo tu nikiyakamilisha hayo basi jambo limeisha kabisa yani.
We.
Ehe, vipi kuhusu wewe, umefanikiwa?
Kwa upande wangu mimi, huo ndo shaka. Nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Mfarakano ni hawaelewani, sio poa.
Umenifurahisha sana ndugu yangu. Na kaa ukijua kwamba nakuamini sana. Yaani hakikisha unafarakanisha mpaka wanawachana. Hakuna atakayemkumbuka mwenzie.
Hapo ni umakini tu, maana hata mimi naifanya kazi yangu kwa umakini kwa sababu yule ni rafiki yangu. Anielewa kama mimi ni best yake, ila ninachomfanya atajuta kuzaliwa.
Hata mimi nafanya mambo kwa akili sana. Alafu sasa hivi nimekuja na hii. Ninahakikisha ninamkandamiza na ninampoteza kisauti. Hakuna atakayemsikia tena.
Hapo umefanya cha maana.
Basi mimi ngoja niende sokoni, tutakutana wakati mwingine.
Hapo.
Ila nakuamini sana.
Abigail, pengine leo nitakuwa tofauti kidogo. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 unasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Leo nimeomba mimi nikakuona wewe.
Sawa. Ila imeandikwa katika Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 1. Neno la Mungu linasema, jaribu roho zote zinazotokana na Mungu. Kwa sasa bado inakubidi.
Si vyema mtu kuwa peke yake. Mwanzo 2 mstari wa 18. Hivyo nikaona pengine wewe ndo suluhisho.
Au ndo tatizo? Maana Yeremia 17 mstari wa 9 neno la Mungu linasema, moyo ni mdanganyifu kuliko kitu chochote.
Okay, ngoja niende direct. Mathayo 7 mstari wa 7 unasema, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hii ni namba yangu. Ukibisha tu mimi nitafungua.
Lakini pia ukisoma Mathayo 7:14, mlango mwembamba ni wa uzima na ni wachache wanaoingia, si kila mtu.
Mhubiri 3 mstari wa 1 unasema, kila jambo na wakati wake. Pengine huu ndo wakati wangu.
Lakini pia hivyo hivyo Mhubiri 3:2 neno la Mungu linasema kuna wakati wa kuongea na wakati wa kunyamaza. Kwa sasa inakubidi unyamaze kidogo. Pia unajua nini Kilaka? Imeandikwa, nalisimama mlangoni na mtu yote atakayebisha nitamfungulia. Kwa sasa acha nikufungulie wewe kwa sababu ndo mtu ambaye umebisha.
Oh, kumbe hii vita nimeshindwa, lakini moyo umeshinda.
Naam mkubwa. Ya, salama kabisa, nashukuru. Ndiyo, kazi hii nimefanikiwa kumaliza jioni ya leo. Kwa hiyo hata hapa nilikuwa nataka nimuagize dereva bajaji ya kuletea ofisini hapa. Eh, ndiyo. Bila shaka, bila shaka, bila shaka. Ndiyo, na hicho kiasi cha fedha utakiingiza kwenye namba ile ile. Sawa. Sawa, ngoja nihakikishe mambo yanaenda katika utaratibu wake. Ah, sawa. Ndiyo. Ah, ni kweli kuna mtu nilikuwa naongea naye hapa. Sasa hapa nilikuwa napenda hizo belo ziende pale ofisini, hizo belo mbili. Mi niko mbali kidogo, lakini nitapitia ofisini. Hizo belo mbili hakikisha unanipelekea pale ofisini. Lakini kwenye kila belo moja hapo mi nachukua shilingi 7,000. Na hizo belo natakiwa ziende ofisi yangu ile pale chini darajani pale. Fanya hivyo basi. Ah, sawa sawa sawa. Sawa kiongozi.
Mume wangu, samahani, kuna jambo nilikuwa naomba tuongee. Kuna jambo limefanyika mchana, mimi sijalipenda kabisa. Unajua mume wangu, maneno uliyokuwa unayaongea pale mbele ya rafiki yangu ilikuwa inaashiria kabisa kwamba unamfukuza. Mume wangu, wageni ni baraka ndani ya nyumba. Unapofanya hivyo, huoni kama unakosea mume wangu?
Kweli punguani ni punguani tu. Kwa hiyo mimi kumfanyia vile rafiki yako ndio imekuuma sana wewe mpaka ndani ya moyo wako, ila kuliko hayo ambayo wewe unanitendea mimi. Mbona mimi nikidai chakula wakati fulani hapa nateseka namna ya kula, lakini yule rafiki yako amekuja umempikia chakula tena kwa pesa zangu. Esther, hapa ni mjini, kila kitu hapa kinauzwa.
Mume wangu, mbona unaongea mambo mengi sana? Mume wangu, tema mate chini, sio vizuri.
Eh? Mteme mate chini kwao, nikitema wote ameza, si ndio? Amekuja na unga yule, amekuja na dagaa yule, alafu bwana unakuwa punguani wewe. Alafu nimeshagundua, nasema kwa nini maendeleo nipo nyuma? Ni mtu gani anayenirudisha nyuma? Natafuta mchawi ni nani? Kumbe mchawi ni wewe. Kwa hiyo wewe kumfanyia vile rafiki yako ndoro imekuuma, yani imekuuma, imekuuma kwamba unaonifanyia wewe mimi kwangu safi tu,
Mume wangu, hiyo roho ya uchoyo ishindwe, ikutoke kwa jina la Yesu.
au sio? Kama mimi nina roho mbaya sawa, sasa utakuwa unaenda unatafuta wewe, mimi nabaki hapa ndani, alafu uone ipi tamu ipi chungu. Esther, wakati mwingine huku kutakuwa huku, mimi nachomwa najua huko, wewe unawapikia tu vyakula hapa watu, unajua mimi.
Basi mume wangu, naomba yaishe, nisamee mimi, tulale kwa amani.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Karibu dada.
Asante. Bwana Yesu asifiwe mdogo wangu.
Amina dada, karibu.
Sasa ninaona upo unaendelea na shughuli zako kama kawaida. Sasa hapa kuna hiki kitenge hapa. Nataka unishonee. Si unajua tena mimi dada yako.
Usijali dada, kuna nguo namalizia hapa. Naomba uje baadaye kidogo ili nikufanyie vipimo tuelewane na bei ya mashono.
Sawa, basi ngoja mimi niwahi. Tutakutana.
Lakini ningefurahi sana kukuona ibadani siku ya leo.
Hivi mdogo wangu Abigail, ngoja nikuulize swali. Hivi huko kanisani huwa mnalipwa? Maana wewe wiki nzima unashinda kanisani, unashindwa kukaa hapa ufanye mambo yako ya msingi, ushone nguo kama hivyo, upate hela, uboreshe maisha nyumbani kwenu, usaidie familia yenu. Hebu niangalie mimi dada yako. Mimi kanisani huwa naenda nikijisikia mara moja moja, tena hasa Jumapili. Huwa nikiona na tuzambi twangu naenda pale kanisani natubu hivyo. Sasa wewe ndugu yangu, kila siku kanisani, kweli utafanikiwa kwa hali hiyo?
Amna dada Epi. Unajua dunia iko mwishoni sana. Sisi kama vijana itabidi tumche Mungu kwa roho na kweli. Na hata maandiko ya Mungu yanasema neno ndio litakalosimama. Mambo yote yatapita, yote hapa duniani yatapita, ila neno lake litadumu milele na milele. Nafanya hivyo ili niweze tu kukuelimisha na kukupa habari ya kuwa kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa na ni jambo lenye thamani. Angalia watu wote ambao wanamtumikia Mungu wana maarifa. Sio kwa ubaya, lakini nimeona njia ambazo unapita unapotea kabisa dada yangu.
Hivi Abigaili, mimi ndo napotea au wewe ndo unayepotea? Hayo hayo maandiko unayosema wewe yanasema kuwa asiyefanya kazi na asile. Kutwa nzima unashinda kanisani, kazi unafanya saa ngapi? Hebu niangalie mimi dada yako. Sasa hivi nilivyoona tu mume wangu huyo mpumbavu mwenzio na yeye yupo bize kumlinda nabii. Nilivyoona tu yuko bize, na mimi nikaamua nijitafutie kibiashara changu sasa hivi. Nipo nafanya kazi, niangalie mambo yangu yanaenda kama kawaida. Lakini wewe mdogo wangu, na ndio maana walokole wengi tunafia kwenye umaskini kwa sababu ya kuendekeza masuala ya dini. Inabidi mtu ufanye kazi, muda wa kazi fanya kazi, na muda wa kusali ni kusali tu. Mfano kusali weka ni siku ya Jumapili, sio lazima kila wiki uende. Alafu sijui wewe unajionagaje ukisimama pale madhabahuni, si unajiona kama malaika fulani hivi kashuka kutoka mbinguni? Mdogo wangu Abigail, badilika.
Sawa dada Epi, nimekuelewa. Basi acha mimi niendelee na majukumu yangu, utakuja baadaye.
Hilo ndo uliloliacha ndugu wangu, ila naondoka na kusisitiza kuwa fanya kazi, boresha maisha nyumbani kwenu, shinda ofisini kwako, mwisho wenda hata siku ya siku utapata mchumba, utaolewa wewe. Mwisho wa siku hautaki kukaa kazini kufanya kazi, utakosa mchumba, utaendelea kushinda huko huko kanisani. Acha mimi nikaendelee na kazi zangu.
Mke wangu, mbona umekuwa nyuma sana sasa hivi kwenye ibada? Yaani 100% hauonekani kanisani, na unaelewa ya kwamba wewe ndo mama nabii, wewe ndo mke wa nabii. Hauoni kama unaleta mpasuko katika kanisa?
Boniface, naomba niache. Unajua unanichanganya. Wewe unashindwa kutimiza haja ya mwili wangu, afu nataka niende kanisani nikahudhurie ibada kwa nguvu zangu zote. Hivi hizo nguvu nazipata wapi mimi? Mwili wangu unahitaji mapenzi kutoka kwako, siyapati. Unataka nimwambie nani? Unataka nitoke nje ya ndoa? Mume wangu, sitaki kumkosea Mungu hivyo. Nakupenda, Mimi nahitaji familia, nahitaji mtoto, nahitaji haki yangu ya ndoa. Mimi siwezi kuendelea kuishi maisha haya. Nahitaji amani katika ndoa yangu. Mimi siwezi kwenda kanisani wakati sipati amani ya ndoa yangu. Unaniumiza, unanipa kwenye majaribu ambayo mimi nashindwa kuyavuka. Nateseka mimi, nahitaji. Mimi ni binadamu, nakula na shiba, napata hisia mimi. Utaniua Boni, siwezi.
Yaani nimegundua mke wangu wewe sio mwelewa kabisa. Laiti ungekuwa unajua, singefika mbali. Yaani nimegundua ndani ya moyo wako umemkaribisha sana shetani. Ametawala moyo wako. Laiti ungekuwa umemweka Mungu kwenye akili yako na moyo wako, na kuahidi mke wangu, tungekuwa tuko mbali sana kwenye huduma, ila kwa huo ubwezi wako.
Mbona kila siku mimi, maana kila nalofanya nakosea, ama fungu langu la kukosa mimi, ningoje tu kudra za Mwenyezi, labda kuna kitu mimi pengine nakosea. Nalia, nalia, oh yeah. Ah, nabii huyo, nabii huyo, nabii huyo.
Wanao tuko mbele zako Baba,
Tiririntintintin.
wanao tunakusifu Yawe.
Tiririntintintin.
Sema everybody say Bwana.
Mbona unatoka nje ya kii?
Huo ndo ufundi wenyewe, ukitoka hiki unaenda hiki. Yaani Jumapili ijayo ngoma ninazo hivi.
Tuachane na hayo. Ngoja nikupe stori moja hivi ambayo imeshaandikwa hadi kwenye kitabu kitakatifu, na maanisha Biblia. Unajua hapo zamani za kale kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Lutu. Lutu, unajua watu wa zamani bwana walikuwa wanafanya maovu mengi sana. Sasa katika yale maovu mengi Mungu alikuwa hajapendezana nayo. Umeona? Akaamua kushusha gharika la moto. Sasa wakati anashusha gharika la moto, kumbuka alikuwa ameshawaambia kwamba watoroke pale. Sasa kwenye kutoroka kwao pale walipewa sharti kwamba wasigeuke nyuma. Sasa wakati wanaanza tu kuondoka, mke wa Lutu akakumbuka kwamba ameacha vitu vya thamani sana nyuma, akageuka. Alivyogeuka sasa akageuka kwa chumvi, afu na mimi nilikuwa pale pale. Vipi, mbona umeganda kama mchezo ule wa ganda ganduka?
Hebu tuache masiara ndugu yangu. Hivi unajua Abigaili ni mwanamke mzuri sana.
Aji aji.
Yaani kama tumeumbwa kwa udongo, basi Abigaili ameumbwa kwa udongo wa Maka. Kitu ambacho kinapelekea Abigaili anakuwa ndoto ya kila mwanaume anayetaka mwanamke mzuri. Da, I love you Abigaili.
Wewe katika wanaume wote toa, mimi hapo sipo. Umeona? Kwanza Abigaili mwenyewe ukimtazama, mwanaume sio mwanaume, mwanamke sio mwanamke, yani ni haeleweki. Ni bora hata 60% 70% ungemsifia kidogo Neli, maana ana sifa zote za mwanamke. Unaweza kumsifia leo, kesho, hadi mtondogoo, kwa sababu amekamilika. Sasa Abigaili
Koma tena, usije ukarudia tena. Hivi unasubutu vipi kumzungumzia vibaya Abigaili? Yaani ni kitu gani kinachokufanya wewe akili yako ikupelekee kumzungumzia vibaya Abigaili? Na tabia ya kuzungumzia wachumba za watu imekuanza lini?
eh?
Sitaki tabia za ovyo.
Maskini maskini, hapa nimeshushuliwa shu, nimelegea. Tuache naye. Unajua Lutu
Wewe ushanitibua muda huu. Emtoka kwanza dukani kwangu. Tena uondoke, ondoka.
kama mbwa huyu, tutakutana kanisani.
Ondoka bwana wewe, mbona nenda.
Mama, hilo ni jaribu ambalo kila mtu huwa linamkuta, lakini linamkuta kwa namna ya tofauti. Nipende kukutia moyo kwamba Mungu tunayemtukuza na tunayemwabudu ni mkubwa sana. Usikate tamaa. Cha muhimu tudumu katika maombi. Silaha yetu kubwa ni maombi, na ninajua unalijua hilo mama. Usiogope. Ukisoma Biblia, Sara alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amekata tamaa sana, lakini Mungu alikuja kumfanikisha uzeeni, akaweza kupata mtoto. Mimi naamini mama, tutalishinda.
Jeni, mimi bado sijakata tamaa, bado namtumainia Mungu ninayemwamini. Lakini kwa nini mimi? Nabii anawaponya watu kanisani hapa na ninaona anawaombea watu wanapata ujauzito. Nabii ananinyanyasa mimi, hata sijui nimemkosea wapi. Kwa nini afanye maombi? Kwa nini afunge kwa ajili yangu, kwa ajili ya kutengeneza familia na mimi? Inaniumiza, nateseka, naumia sana Jeni.
Mama, ukisoma Biblia vizuri najua utakuwa unaelewa. Biblia inasema nipate wapi wanawake wenye kulia na kububujika mbele za Mungu. Kwa sisi tumeumbwa watu wa kupiga magoti mbele za Mungu na kuomba kwa ajili ya waume zetu na familia zetu. Kwa katika hili mama, tupige magoti mbele za Mungu, tufunge na kuomba. Mimi ninachoamini kwa Mungu hakuna linaloshindikana, yote yanawezekana.
Jeni, nakushukuru sana kwa kuwa faraja yangu, kwa kuwa karibu yangu. Wewe ndio umekuwa mtu ambaye unanipa amani kila wakati. Asante.
Usijali mama, nitaendelea kuombea. Mimi naamini watu wa madhabahuni mnapitiaga changamoto sana, sema mnashindwa, unamwambia nani? Lakini niamini mimi mama, tutashirikiana kuomba kwa ajili ya hili swala.
Amina.
Amina mama.
Nabii, kuna mambo ambayo hayapo sawa hapa kanisani. Kuna minong'ono kuhusu mkeo. Kuna mambo ya chini chini ya uvumi ambayo mimi mwenyewe siyapendi. Hebu jaribu kitu kimoja. Kama wewe na mkeo hampo sawa, hebu jaribu kukaa kulitengeneza hili ili liende kwenye mstari.
Mzee wangu Makoti, mimi nimekuelewa sana. Kuna jambo moja nataka nikueleze. Wanawake kuna wakati hisia zinawaongoza kuliko akili. Sasa kwa sisi watumishi wa Mungu ama wateule wa Mungu, tunatakiwa kuwa na hekima na busara sana. Unajua mke wangu mimi huwa sijui nianzie wapi. Wewe ni mzee wangu wa kanisa na kuamini sana. Huyu mwanamke shida alionayo, anapenda kuniona muda mwingi nyumbani. Ukitazama mimi niko na huduma kanisani, wito wa Mungu. Sasa ni mambo ya kifamilia, huwa sipendi kuyaweka kipaumbele sana, kwa sababu nimemzoea mke wangu, na hakuna shida yoyote zaidi ya yeye upendo unamtawala sana. Lakini watu hao wanaomchafua na kumsema vibaya mke wangu, naomba unisaidie jambo moja.
Naomba wanyamazishe.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio.